Bwana Fuse, shalom, Bwana asifiwe, assalamu alaikum. Imekuwa ni muda kidogo sijatengeneza makala ambayo ni standalone, ila harakati zinaendelea. Kwanza kama kawaida, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake tunazozijua na tusizozijua, na tunamuomba atusamee madhambi yetu tunayoyajua na tusiyoyajua. Wale ambao tuna mitihani tunaomba Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi na wengine azidi kutubariki. Fuse, Facts and Logic. Muda umekuwa ndo rafiki mkuu wa Fuse, na huwa tunasema zima hisia, washa akili. Nilisema haya maneno on record Clouds FM.
Kuna story nyingi nyingi hapa. Ukizi compile hizi unapata picha gani?
Kwanza tuongelee kuhusu Trump. Professor Jeffrey Sachs anakuambia Trump sasa hivi ana data akili. Yani akili yake ina data. Yani kama umesikia kauli zake juzi kasema Iran waliniomba mimi ndio niwe kiongozi wao. Umeiona hiyo? Nimekataa kabisa, sitaki.
Nikakataa.
Mara yeye kasema babu Trump ndio hiyo alichosema Jeffrey Sachs, mshikaji kama ana data hivi.
Kweli?
Tunatofautiana uwezo wa kiakili, wa kiuchambuzi, wa kiuelewa. Watu wakatukana sana kwenye comment section, wakashambulia kama kawaida yao. Ila SMA sipo kwenye biashara ya kumfurahisha mtu wala kumvutia mtu. Nipo kwenye kuweka facts and logic kavu bila kupepesa. Jeremy Scahill anaelezea.
Iranian sources told me the Iranian side added senior psychologists to their negotiating team to review the communications that they were going to be sending to the mediators to give to Trump. The Iranians believe that Trump is legitimately mentally ill and is operating in an impaired mental state.
Namnukuu, vyanzo vyangu vya Iran vimeniambia Iran waliongeza mbobezi, senior psychologist, mbobezi wa afya ya akili, yani psychologist, kwenye timu yao ya majadiliano. Sasa mimi nitakuvunjia vunjia haya maneno ili ya make sense kwako. Nauliza swali, kazi yake huyo mtaalamu wa saikolojia ilikuwa ni nini? Jeremy anaeleza ni kupitia ujumbe ambao, yani kuukagua ujumbe ambao watakuwa wanautuma kwenda kwa Marekani umfikie Trump. Nauliza swali DJ Sma, kwa nini wanahitaji mwanasaikolojia kupitia ujumbe wa majadiliano kati ya Marekani na Iran? Jeremy anasema ni kwa sababu wa Iran wanaamini kwa dhati kabisa kwamba Trump ana matatizo ya akili na anafanya kazi akiwa hayupo na akili zake timamu.
Mshikaji kama ana data hivi.
Niliyasema haya maneno tarehe 27 Machi. Kipindi hicho wengi hawakunielewa. Jeremy Scahill anaeleza.
And they didn't say this as a joke. They didn't say this with any lightness. They said, we recognize that we are dealing with a mentally incapacitated individual.
Hawakusema haya maneno kama mzaha au utani. Hawakuyaongea kwa wepesi. Walisema tulitambua tuna deal na mtu ambaye ana matatizo ya akili.
And we've had senior psychologists work up a psychological profile of what they think is going on with Trump's brain.
DJ Sma, Fuse, tushaongea sana kuhusu kitu kinaitwa psych profiling. Psych profiling ni wataalamu wa saikolojia wanamkagua mtu alafu wanatengeneza faili lake, folder lake la ubongo wake na akili yake, jinsi anavyofikiria, vitu gani vinamtia hasira, udhaifu wake ni upi, strength zake ni zipi, jinsi gani ya kumuingia, jinsi gani ya kumtrigger. Hiyo kwa ufupi inaitwa psych profiling. Na ndio wa Iran walichofanya. Walifanya psych profiling ya Trump, rais wa Marekani, kwa jinsi ubongo wake ulivyo.
And so we started to cater our messages by running them past senior psychologists before delivering them to Trump. And they said that we started to then see some progress. They almost talked about it like a clinical sense, like they're dealing with a patient.
Anaendelea na nukuu, kisha tukaanza kuandaa ujumbe wetu kupitia wataalamu wa akili, psychologists, kabla ya kuufikisha kwa Trump. Yaani ule ujumbe kabla wao, mfano wao wanataka kusema hatutaki kupigana, Ila ukiweka hivi kwa jinsi akili ya Trump ilivyo, huenda akaielewa ndivyo sivyo, au msipate matokeo vizuri. Kwa hiyo wanaiandaa, wanampa mwanasaikolojia, anachukua ule ujumbe, lakini anauandaa kwa jinsi ambavyo ukimfikia Trump akili yake inavyofanya kazi atauelewa zaidi na italeta natija zaidi. Kwa hiyo unaweza kusema na hatutaki kusitisha mapigano, wanaweza wakatafuta jinsi ambayo kwamba sisi tuko tayari kusitisha mapigano, lakini tunahitaji 1 2 3. Maana yake ni nini? Bila 1 2 3 hawatusitisha mapigano. Lakini ukiweka kavu hatutaki kusitisha mapigano, kwa jinsi akili ya Trump jinsi ilivyo. Hii nimetolea tu mfano jamani. Huenda akaipokea ndivyo sivyo. Na anasema kisha tu, yani hayo anasema nini? Na ndio na nukuu, na ndio kisha tukaanza kuandaa ujumbe wetu kupitia wataalamu wa akili kabla ya kufikisha kwa Trump, na tukaanza kuona maendeleo, yani progress, maendeleo chanya. Waliongea kama vile walikuwa wanadeal na mgonjwa hospitalini. Fuse, facts and logic. Tunasema zima hisia, washa akili. Muda huwa unatoa majibu. Haya maneno tuliyatoa kipindi cha nyuma, lakini yamekuja kuthibitishwa kitaalamu zaidi. Mimi siku hizi wala sipigizani kelele na wale anti-fuse. Muda unatoa majibu, na kwenye comment section wakija anti-fuse wanakutanaga na wana fuse. Ila fuse, facts and logic, time will tell. Naomba nitoe shukrani za dhati kwa wana Fuse kwa support zenu. Tumepiga hatua kubwa sana. Kuna wale ambao tulianza nao safari mwanzo kabisa, takriban miaka 4 sasa hivi. Kwa hiyo hii safari ni ya kwetu sote, na nitoe tu baadhi ya watu, sio wote ambao mpaka leo hii support yao haijasimama. Kuna Makbozi ambaye yuko Dubai, Karoli Msango, huyu jamaa kwa kweli Mungu atamzidishia. Yaani kwa zaidi ya miaka 4 hajawacha kusupport kwa namna moja au nyingine. Yani kila mara utapokea tu message imetoka kwa Karoli Msango. Mungu akubariki sana ulipotoa. Sharifu Mrutu, Ahmed Ali kutoka UK, Juma Mrubi, Musa Basana na wengineo wengi, kwa sababu kuna wengine huwezi kujua imetoka wapi, unapokea tu muamala hujui jina likoje, na kuna wengine pia hawapendi majina yao yawekwe hadharani. Naomba niseme natoa shukurani za dhati kwa sapoti yenu. Tumefika hapa. Fuse imejengwa na wana Fuse tulioanza nao mwanzo wanafahamu. Ila ukiacha swala la miamala, kuna wale ambao wamekuwa wako very active kwenye comment section, wanatoa comment nzuri, kwenye marekebisho wanarekebisha kwa hekima na busara. Kuna watu kama kina Lazaro Bomani, long time tuko nao. Kuna Genius Hamza, Ramadhani Sabuni na Kakande Safina na wengineo wengi, siwezi nikawataja wote. Kwa hiyo nachoweza kusema one love. Soon nitaanza kurudi kwa sababu kama mnavyofahamu it's a one man army, akili inachoka. Kuna kipindi inabidi kidogo upumzishe akili kabla hujapata burnout, then kazi inaendelea. Nachoweza kusema one love, tukutane kwenye comment section. Video hii imekupa thamani, maarifa au hata mtazamo mpya, na kualika kusupport channel hii. Kwa sasa hatuna wadhamini. Kila video inatengenezwa kwa passion, kwa dhamira ya kukuletea maudhui yenye kuelimisha na kuzindua akili. Mchango wako, haijalishi ni kiasi gani, husaidia moja kwa moja gharama za uzalishaji, utafiti, vifaa na kuniruhusu kuendelea kuunda maudhui kwa uhuru bila kuathiri ubora au misingi ya Fuse ambayo ni Facts and Logic. Pata video zote na update zote za DJ Sma. Jiunge na channel, scan hii QR code itakupeleka kwenye channel, au tuma ujumbe wa WhatsApp kwenda 0764 124 124. Andika niunge channel, utapokea link. Ila namba hii haipokei simu, sio ya WhatsApp, sio ya kawaida. Social media zote natumia DJSMA255. Asante kwa kutazama, asante kwa kuamini, asante kwa kuwa sehemu ya safari hii. Share na wengine wafaidike. Fuse Facts and Logic.
DJ Sma.
Ila kuna kitu ambacho ningependa tufahamu. Video hii imelenga kwa madhumuni ya kielimu na kuhamasisha fikra za kina. Tunakuza majadiliano ya wazi, lakini wafuatiliaji wote ninatarajia kushiriki kwa heshima. Tafadhali epuka maneno ya chuki, ubaguzi, mashambulizi binafsi au aina yoyote ya vurugu. Tuchangie katika kuunda mazingira salama ya kujifunza na majadiliano yenye tija. Disclaimer. This video is intended for educational purpose and to encourage critical thinking. We promote open discussions, but all viewers are expected to engage respectfully. Please avoid hate speech, discrimination, personal attacks, or any form of violence. Let's create a safe space for learning and constructive dialogue.